Na hasa darasa ambayo nimeiandaa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila sehemu nitakayopita nitakuwa natoa darasa hiyo. Mara nyingi katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani huwa tunafanya ibada watu mbalimbali. Sasa katika kufanya ibada kwa watu mbalimbali, si mahala ambapo kwa sisi maimamu au mashehe au maustazi tukatumia vigezo vya kuwaita watu au kuwaambia watu maneno ambayo yasiyofaa. Kwa mfano ukasikia labda watu wanaswali Ramadhani hadi Ramadhani, watu wanakuja msikitini Ijumaa hadi Ijumaa. Haya siyo maneno ya kuwataka watu wabaki katika misingi, bali inawezekana ikawa ni maneno ya kuwakatisha watu wale ambao wameamua sasa mwezi wa toba nitoke huku niingie katika msikiti. Ina maana inawezekana ikawa zile maneno yote yanayozungumzwa mtu akahisi kama vile imamu ananiambia mimi, na hatimaye akipata bahati ya kuondoka hapo msikitini, sidhani kama atarudi tena huyo. Kwa hiyo darsa ya msingi na ambayo biidhnillah hii hata katika niliitwa mahala nimekwenda kurekodi vipindi kadhaa kule TBC1 kwenye television, nadhani wataanza kutoa wenyewe, watarusha. Lakini kikubwa zaidi ni kuwaelekeza na kuwakumbusha watu na hasa waumini wa Kiislamu mambo gani ambayo wanatakiwa wayajue kuwa kwao hayo ni lazima wakati ambapo wanapotaka kuiendea hiyo ibada ya swala ambayo sasa wameamua kuiendea. Yako mambo ambayo ya lazima anatakiwa huyu mtu ayajue. Kama hajayajua basi afanye juhudi ya kujifundisha ili ayajue. Na yule ambaye labda alikuwa anayafahamu amejisahau, basi afanye juhudi namna gani atajikumbusha ili mradi aweze kutekeleza ibada kwa ufanisi kama ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka. Hapo sasa tunatakiwa tujifunze yafuatayo. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka ibada ya swala, ibada ya funga, ibada ya hija, ibada ya zaka, hizi zote hizi ibada hizi ukizitazama ni ibada ambazo amelazimishwa Muislamu kuzifanya. Lakini kuna namna nyuma, lazima kuna mambo yatangulie, ili mradi ukiweza kuyafanya haya utayafanya kwa ufanisi na kwa uweledi uliokuwa mzuri, na utapata malipo ya hiko unachokifanya. Kuna vitu vinaitwa sababu, sharti na kiziwizi. Sababu, sharti na kiziwizi. Haya mambo yatakiwa uyafahamu. Kuna baadhi ya mambo ukiwa nayo unaziwiliwa usiyafanye hayo uliolazimishwa kufanya. Mfano, katika upande wa kiziwizi tunayo saumu, tunayo swala, lakini wakina mama wanapokuwa katika zile ada zao wameziwiliwa wasiswali wala wasifunge katika wakati ule mpaka ile ada ikimalizika, wakiwa tohara. Sasa ndio sasa wanaambiwa wafunge waswali. Kwa maana anatakiwa afahamu kuna kizuizi cha namna hiyo, kikimjia hiki haruhusiwi kufanya hili, ijapokuwa kuswali kwake ni lazima, ijapokuwa kufunga kwake ni lazima. Lakini tunapozungumzia masala ya sharti, sharti ni ile ambayo inayomfanya huyu mtu aliyeambiwa kufanya labda ibada ya swala, ili aweze kutekeleza ibada ya swala afanye hiki na hiki na hiki na hiki. Akiswali hapo ndo kutakuwa kuna wepesi wa kukubalika kwa swala yake. Haya ndio mara nyingi wanayezungumza. Katika upande wa sababu, nitasema kuna sharti, ila sababu nitagusa. Upande wa sababu, mfano tumetoka kuswali swala ya dhuhuri hapa, lakini tusinge swali swala ya dhuhuri ijapokuwa lazima kwetu kuswali bila ya kupatikana sababu. Sababu yenyewe ni kule kufika ule muda wa swala. Yaani swala ya dhuhuri, ukisema kwamba nataka ni swali swala ya dhuhuri, lakini muda wenyewe ni saa 4 asubuhi. Ukiuliza na mizunguko yangu mie na harakati zangu, kuna watu nimeahidiana nao nikutane nao majira ya saa 7. Sasa huenda nikawa na shughuli nyingi na ile, bora ni swali kabisa adhuhuri hapa saa 4 hii, ikifika muda ule mimi niendelee na shughuli zangu. Ukiswali saa 4 swala haiswihi. Kwa sababu gani? Sababu haijapatikana ambayo ni kufika kule ule muda.
Lakini upande mwingine, hata hii somo hii, ukisema nafunga Ramadhani mwezi wa mfungo 10 au Shaabani au nyuma ya miezi hiyo, nafunga kabisa ile Ramadhani ikishafika, kwa kuwa labda mimi ni mwajiriwa wa kazi fulani zile ngumu ngumu, sasa hivi nipo likizo, bora nifunge kabisa wakati wa likizo. Baadaye sasa ikishafika Ramadhani, wakati nipo katika mishughuliko yangu huko, haina haja mimi ya kufunga kwa sababu nishafunga kabisa, sababu haijapatikana. Mungu anasema kwa man shahida minkum shahra falyasum. Sababu kwanza uondame mwezi, uonekane mwezi ndio ufunge. Kama mwezi hujaandama huwezi kufunga nje ya mwezi. Kwa hiyo haya ni ya kuzingatia kabla hujatekeleza uwajibu ulioambiwa kutekeleza. Upande wa sharti hapa ndo napenda kuwakumbusha sana, sisi tujikumbushe wafanya ibada, masharti tuyaelewe vizuri. Sharti la kwanza, mtu kabla hajakuja kuswali ahakikishe ametia udhu, na katika kutia udhu kama hajui ajifundishe haraka iwezekanavyo, ajifunze namna ya kutia udhu unatiwaje, kwa sababu kama ataswali wakati udhu wake hauko sahihi, hakuna anachokifanya. Kwa hiyo na sisi sio kwamba tunakuja kuigiza au kuact misikitini, hapana, tunakuja hasa kufanya ibada. Na mimi ndio yakini yangu hiyo, kila anayekuja msikitini yuko serious na ibada, ndio yakini yangu iko hivyo. Hakuna mtu ambaye anakuja kuigiza. Basi sharti ya kwanza azingatie katika masala ya udhu. Kama hajui kutia udhu, amtafute mwalimu amuelekeze, hivi kutawadha kutia udhu kuna kuwaje? Maana kuna kunawa tofauti na kutia udhu tofauti. Kwa hiyo ajifunze. Lakini katika maeneo muhimu katika kutia udhu kuna kiungo kinachoitwa uso na kuna kiungo kinaitwa mikono, mkono wa kulia na mkono wa kushoto, na mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Lakini kuna kichwa, yani uso, mikono, kichwa kupangusa kichwani na kuosha miguu. Hivi ni viungo vya lazima. Ikitokezea hata kama mtu kasukutua, kapandisha maji puani vizuri, masikioni alhamdulillah, lakini katika viungo nilivyovitaja kuna kimoja hakijapata maji, udhu hana. Lazima azingatie, ni sharti viungo hivyo vya aina nne viwe vimepata maji kisawasawa. Sharti nyingine ni kuhakikisha kwamba mwili wake na mavazi yake na mahala anapokwenda kuswalia pawe tahara, pasiwe na najisi. Kuanzia mwili wake, kama kuna najisi katika sehemu ya mwili wake, kwanza aiondoshe hiyo ndio akaswali. Kama kuna najisi katika sehemu ya nguo yake, kwanza aiondoshe hiyo ndio akaswali. Kama kuna sehemu ya najisi katika eneo ambalo anakwenda kuswali, basi kwanza aondoshe hiyo najisi, alafu ndio akaswali sehemu hiyo. Kwa misikitini, alhamdulillah, misikitini tunaona kama hivi kuko tohara, lakini yawezekana kuna swala nyingine unataka kuswalia nyumbani. Hakikisha mahala ambapo unaweka mswala wake au unakusudia kuswali, basi hapo pawe tohara, pasiwe na najisi. Na hapa niwakumbushe jambo, kuna tofauti kati ya mavazi yasiyokuwa tohara na mavazi ambayo machafu, yamechafuka. Inawezekana vazi la mtu ni chafu lakini liko tohara, na inawezekana vazi la mtu kimtazamo ni safi kimuonekano, lakini haliko tohara. Sasa kinachozungumziwa hapo ni tohara, vazi liwe tohara. Mtu anaweza kuwa ametoka labda kuokota mkaa, au ndio yuko store anauza mkaa, au yuko gereji, katoka hapo aliyekuwa anaonekana kabisa muonekano wa mavazi yake ni machafu kwelikweli, lakini anatakiwa azingatie, je, kuna najisi? Ukipatikana najisi, vazi hilo liko tohara. Kama hakuna najisi, vazi hilo liko tohara, nenda kuswali nalo. Usimshangae mtu na ovaroli lake lililokuwa chafu anaswali nalo. Mbona kuna nguo machafu kama hayo? Kinachotazama ni twahara, sio usafi wa lile vazi, utwahara wa lile vazi. Na vazi linatakiwa litwaharike kutokana na vitu vifuatavyo. Kuna najisi inaitwa damu, damu ni najisi. Kuna najisi ambayo ni haja ndogo ya mkojo, ni najisi. Najisi haja kubwa ni najisi. Lakini pia haja ndogo na haja kubwa za wanyama hivyo hivyo ni najisi. Inawezekana tukaita mbolea wakati mwingine yale mavi ya ng'ombe na hivi ni najisi pia.
Yaani kama ikitokezea mavi yale mabichi yamekupata hapa yakakuachia athari, basi ujue hapo nguo yako ina najisi, isafishe kwanza ndio ukaswali. Nguo iliyepata na haja ndogo, kinyesi cha haja ndogo labda, basi inatakiwa pia patoharishwe hapo ndio ukaswalie na nguo hiyo. Kwa haya ni ya msingi sana. Lakini usisahau hata pombe nayo ni najisi, ikikumwagikia katika eneo la nguo yako toharisha kwanza. Lakini pia usisahau hata kama mbwa akikunusa lile pua lake akakuachia athari, panatakiwa patoharishwe kwanza hapo ndipo uende ukaswali. Na kadhalika upande wa nguruwe hivyo hivyo. Kwa hizi ni najisi ambazo takiwa tujiepushe nazo kwenye mavazi yetu, kwenye miili yetu na mahala tunapokwenda kuswalia. Hilo ni sharti. Lakini sharti nyingine ambayo mtu atakiwa aifahamu, satrul aura, kustiri mtu mwili wake, kustiri mwili wako. Maanake uchi unaitwa uchi. Uchi kwa maana ni sehemu ambazo hazistahili kwenye ibada ziwe wazi. Kwenye ibada kuna maeneo ambayo hayastahili hayo kuwa wazi kwenye ibada. Kwa upande wa kina baba, kitovu kinatakiwa kisiwe wazi na magoti yasiwe wazi. Yaani kipande hiki cha katikati kuanzia kitovu mpaka kwenye magoti kunatakiwa pawe pamestiriwa. Ikitokezea labda miguu huko, labda ugoko huko nje huko wazi, hakuna tatizo. Ikitokezea hata kama mtu kavaa singlendi mikono iko wazi, hakuna tatizo. Hata kama ikitokezea kaswali tumbo wazi, hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Sehemu zinazotakiwa zistiriwe kwa mujibu wa ibada ni hizo. Na wakati mtu ambapo anapoingia msikitini, mfano sisi vijana tuna mavazi yetu tunayajua wenyewe. Kwa mfano mtu kavaa suruali lakini imepasuliwa huko kwenye sehemu za mapaja. Suruali zetu si vijana. Huyu anaswali uchi na kakosea sharti, maanake hana swali. Au kama mtu ataswali amevaa nguo yake, suruali yake, lakini imeshuka kidogo kwenye makalio, lakini wakati huo fulana akiinama ile fulana inakuja juu, kiuno kiko wazi, huyu pia anaswali akiwa uchi, kwa maana kwa mfumo wa ibada, ibada yake haiswihi. Hata kama huku juu kastiri vizuri na huku chini suruali yake imestiriwa vizuri, imestiri vizuri, hakuna tatizo. Lakini tatizo lipo kwamba anaswali akiwa uchi, kwa maana swala hapo hakuna. Ndio maana tunakumbushana katika haya kwamba tusiingie katika ibada tukaona ibada ni vitu vya kawaida kawaida tu. Sharti hizi lazima zizingatiwe na zichungwe. Lakini chengine, hata upande wa kina dada au wa kina mama wajue katika mfumo wao wa ibada sehemu ambazo zinatakiwa zistiriwe, mwili wake wote uwe na stara, kasoro uso unaweza ukawa wazi, na viganja vya mkono vinaweza vikawa wazi, na viganja vya miguu vinaweza vikawa wazi, hakuna tatizo. Lakini ikitokezea mtu kapiga ushungi wake wa kidesign tu, yani kakata passport size, katupia tupia tumo, shingo iko nje, kifua kiko wazi, au nguo yake ni mikono mifupi, kwa mujibu wa ibada hapo hakuna swala. Kwa lazima mtu kama nguo yake iwe izibe katika mikono, iwe mikono mirefu, maana yake vionekane viganja tu, sehemu za nyingine zilizobaki zisionekane, na wala miguu yake isionekane sehemu za juu. Huo ndio mfumo wa ibada na ni sharti. Ikikosekana sharti hiyo, hapo atakuwa anaigiza, sio wanafanya ibada. Na kwa kuwa tuko katika mwezi wa toba, ni mwezi hasa watu wako serious katika kufanya ibada, lazima tuwakumbushe haya ili mradi tunamuomba Mwenyezi Mungu pia aweze kukubali ibada zetu tunazozifanya za kila siku. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana na ni ya msingi sana ya kukumbushana. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa napenda kutoa darsa za aina hii na darasa zangu ambazo haziwi ndefu, ili kukaribisha muda wa maswali. Huenda watu watakuwa na masuala yao wanataka kuuliza mambo mbalimbali. Mlango utakuwa wazi ili mradi tuweze kwenda na muda na watu wapate fursa.